Kwa majina naitwa Agustino Pius Kirumile, ni mkazi wa kitongoji cha Kamwanda. Mabwana shamba wameniwekea wakati mgumu. Nilikuwa na shamba la mpunga wa kiangazi, nimelishiwa na ng'ombe za Joselifa, ambao ilikuwa ni mnamo wa mwezi wa 10 tarehe 5. Nafikiri mpaka mkuu wa wilaya mwenyewe anafahamu nimelalamika hilo swala. Lakini cha kushangaza mpaka wamemwachia mkuu wa wilaya ameanza kuhangaika saa hizi, yote hiyo natupia ni mabwana shamba ndio waliosababisha hizi kero. Walidiriki wote kuja shambani kwangu mimi, lakini tathmini yangu walioenda kuitathmini shambani ilitia uchungu, ni kama hawana huruma na wakulima. Na waliandika kabisa wakasema hivi kwamba mazao yamestawi wastani, lakini eka nzima ya mpunga amenipigia tathmini yangu kwamba nilipwe debe 3 za mpunga. Sasa ina maana visomo vyao vyote vilisubiria kwamba kwa Agustino Pius Kirumile alishiwe ng'ombe ndio waje wapige hiyo tathmini. Kwa haraka haraka eka moja kama mpunga umestawi kwa wastani naweza nikapata debe 3. Ili swala mkuu wa wilaya aliwahoji mle, majibu wakaweka majibu ya uongo uongo.
Yeye anatafuta shamba lako zuri, halafu anaweka ng'ombe wake pale. Hiyo ni haki kweli? Halafu wanaotakiwa kukusaidia, shamba lako lilikuwa lina ukubwa gani Agustino?
Lilikuwa ni eka moja na kama na robo hivi, kwa sababu hata mabwana shamba wa wilaya walikuja wakasikitika kwamba mbona ile shamba ni kubwa sana, walikuwa wapi? Nikasema ndio hivyo, wamesababisha mpaka magugu yameota yamechanganyikana na mpunga vile ambavyo ng'ombe walilia. Nikasema basi
Kwa hiyo wakaja wale wakakadiria shamba la mpunga, ng'ombe walivyolila, wewe ulipo shilingi ngapi?
kwamba wale wa mara ya kwanza walikuja wakakadiria kwamba nilipo mimi debe 3 za mpunga, na hawa wa mara ya pili
Debe tatu. Nyinyi mnalima lima mpunga? Eka moja inatoa debe tatu. Si inatoa zaidi? Wale mabwana shamba wako wapi?
Sababu jambo hili hata mimi kama mwanadamu liliniuma, nikawaita hawa kwenye kikao pamoja na mwenzako huyu na jina lako vile
Karibu sana.
Agustino.
Agustino.
Agustino. Kwanza Agustino walichukua hela kwake ya usafiri. Agustino baada ya kwenda kuambia kuhusu kulisha shamba lake, wakamuomba hela ya usafiri, akawapa hawa.
Hawa ndio mabwana shamba wa mwanzo.
Hawa.
Nyinyi njooni hapa. Sogeni hapa. Tena huyu mmoja na buti. Mwenye pikipiki katika hawa ni yupi?
Hiyo ilikuwa ya mafuta, sasa sijui ni ya pikipiki ya moja hapo.
Ngoja kwanza. Kuna pikipiki ambao walitaka kumgonga nayo.
Hiyo ni jambo lingine sasa hilo. Mimi naanzia mwanzo kidogo.
Sawa.
Kwamba mwanzo kabisa huyu baada ya kulishiwa ng'ombe yao hawa, wakamwambia tupe nauli twende. Ile nauli wakala wakwenda. Wakasumbuana sumbuana, baadaye wakaenda. Walivyoenda wakamfanyia tathmini ya shamba kulishwa, ilikuwa kama shilingi 30,000 hivi.
Yaani eka moja ya mpunga 30,000.
30,000. Nimekaa nao bwana na tathmini yao mkononi, nikawauliza hilo shamba kweli ninyi mmeliona? Kweli kabisa mnaweza kuniambia ekari moja ama kama ni ekari moja, eka nusu na robo, kweli ndio 30? Tukakubaliana twende site. Tukaenda site. Tukaangalia hilo shamba, ilikuwa ni mbali kidogo na mimi nilikuwa na haraka kidogo. Mimi sikufika mwisho, lakini niliwaambia waende mpaka mwisho wao wafike, waangalie tathmini upya, alafu waniletee ofisini tathmini ya pili ukiachana na ile ya 30. Wakati wanatoka kijijini sasa hapa kuja na Manyele, nikawaomba hawa ndugu zangu, kwa kuwa mlikula 5,000 ya nauli ya huyu bwana ya kwenda tathmini na tathmini yake haijawa vizuri, siku mkija na Manyele mumlipie nauli. Hawa bwana kwenye gari wakamshusha.
Hawa wakamshusha huyu.
Hawa wakagoma kulipa nauli.
Huyu bwana nipigia simu, wameniambia hawezi kulipa nauli. Mimi nikamwambia kopa nauli unavyoweza, njoo mimi nitakulipa. Wakaja ofisini, nikafanya nao kikao wote, akiwemo na afisa kilimo wa wilaya Bwana Mzelea nadhani. Tukafanya kikao tukamaliza, nikamwambia nendeni mkafanya tathmini mpya. Wakaja wakafanya tathmini mpya watu wangu wa wilaya, eneo hilo hilo ambalo hawa waliona shilingi 30,000, tathmini wamefanya tathmini mara mbili, bado wanaamini ni shilingi 30,000 zile zile, 30 40 hivi, ni kama debe tatu hivi. Kwa hiyo baada ya tathmini ya wilaya ikaonekana lile eneo huyu bwana anadai gunia 7 8 hivi, gunia 10, gunia 10
Nikia gunia 10.
Gunia 10 za mpunga za mchele.
za mpunga, kutoka debe 3 za mpunga ikapanda mpaka gunia 10 za mpunga,
Gunia moja ya mpunga kiasi gani?
kama 100,000 hivi, si ndio?
Ndio.
Kama 100,000 hivi, kama milioni.
Kwa hiyo milioni. Hatujasikia wengine, lakini sasa hili nimeliona kidogo lina uchungu sana. Kweli au si kweli? Sasa kuna hawa jamaa zangu hapa. Alafu kati ya huyu na wale wenye ng'ombe tunachotaka ni mwafaka. Hao wenye ng'ombe wako wapi?
Hao wapo hapa Kirando, nadhani tunatakiwa kuwatafuta tuwapate.
Hao watoto sasa hivi wapo hapa? Sasa hivi hawapo eh? Wanafuga. Sasa Mheshimiwa DC, kuna hawa jamaa zangu. Alafu kuna mwenye shamba na mwenye ng'ombe. Kwa hawa nacho wito wangu ni kwamba tupate mwafaka. Watafuteni wale, waambieni wale watoto kati ya ng'ombe wao mmoja au wawili wapeleke mnadani, wampe huyu bwana milioni yake moja. Pia wamtafutie 100,000 au 200,000 ya usumbufu huyu. Waambie wale nataka mwafaka, waelewane. Isifike mwisho wa wiki hii au isizidi mnada mmoja wa ng'ombe, sababu wale mimi najua ni wastaarabu na baba yao pia anaonekana ni mstaarabu, kamweleza huyu kweli, mimi nataka huyu alipwe pesa yake. Hawa wasimamishe kazi wote, alafu baadaye tutaangalia, kwa sababu inawezekana uwezo wao wa kazi waliopewa tumekosea. Tufanye mapema, niridhike kama wana uwezo wa kufanya kazi waliopewa. Wito wangu tena, kama wewe ni mfugaji, msifanye vitendo vya makusudi vya kutaka kuleta chuki kati ya wafugaji na wakulima. Tunaelewana vizuri? Salama yetu sisi mkoa wa Rukwa ni amani, na amani yetu inatakiwa tuwe wamoja. Sawa sawa. Haya bwana, wewe sasa mambo yako nitayasikilizia baadaye.